Tuone dakika 45 za kipindi cha kwanza. Jones Arukia kutoka Kagera amepuliza kipenga Dodoma Jiji dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba tangu alipojiunga nao akitokea KMC. Ilijazwa ndani huku akaipangusa flipping, akaupeleka sehemu ambayo itakuwa na mwelekeo chanya kwa upande wao. Tazama, alikataa. Ni miongoni mwa magolikipa wenye uwezo hali ya juu kwenye kusave. Hussein Abel. Hussein Abel alikutana na hili jaribio ambalo limemfanya apate maumivu. Alikutana na Paul Peter Che Malone Fondoh, mpira mrefu ule unajibiwa kwa kichwa. Ngoma jaribu kusogea, Edwin Balua, Fred Michael chuma, waya wa kwanza kutoka kwa Fred Michael Koublan. Anasema bado siwasikii, kelele hazitoshi. Mapema kabisa ananyanyua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kibegi cha makombe kipo juu, lakini kinachogombaniwa kwao ni nafasi ya pili katika ligi kuu ya NBC. Fred Michael Koublan kwa mara nyingine tena, Balua Edwin, pasi nzuri, pasi kinanda ikanyoshwa, golikipa Aaron Kalambo ameteseka, kajitahidi kufuata lakini wapi, mpira ulikuwa na kasi ya kutosha, high voltage, ukajaa ndani ya wavu. Aliyosema wako wapi? Mwamba huyu hapa amerejea, aucheza tena 1-2. Anwar Jabir Muhajir amekwenda chini, ni John Saruki ameiona, amesema ni foul imefanyika, ameshamuliwa hivyo. Walipelekwa mpira 1-2 nzuri sana na Salmin Hoza, alipitishiwa Anwar Jabir Muhajir akafanyiwa madhambi. Striker kipande, licha ya umri wake, ni mpira wa adhabu, ni free kick. Nini kitatokea katika hili? Shomari Kapombe amekwenda kulala, naangalia kitu gani ambacho Mgalula nani kuchukua mpira huu katika nafasi. Wameanza mpira, wamepokwa. Hey. Anaondoka sasa Mzamiru Yasin, mpira mrefu ameujaza pembeni kule, ameuchukua takupita nao, lakini imeshindikana. Walianza mpira haraka, ni kama mawasiliano hayakuwa mazuri. Otieno Onyango. Haya, mpira mrefu umejazwa ndani kule, kwenda kucheza mpira anaondosha, lakini tayari madhambi yalishafanyika. Ulijazwa mpira mrefu ndani ya box lile la hatari. Paul Peter akafanya madhambi mbele ya Shomari Kapombe. Francis Baraza, majina ya wachezaji wengi kutoka barani Ulaya. Mchezaji anaitwa Deco Pizarro. Haya, anaondoka Fred Michael Koublan katika nafasi. Fred Michael amekosa nafasi nyepesi. Fred Michael Koublan alisogea, lengo ni kupiga far post kwa guu lake la kulia, lakini hakukata ipasavyo, hakukata vizuri. Ladaki Chasambi, Mzamiru Yasin, Mzamiru anajaza ndani katika nafasi, amepokea Edwin Balua. Balua umepita ukenda zake mpaka nje. Ile ndio cross dongo. Mgunda anasema hawakuniona mimi wakati nacheza pale najitega tukipita nao. Hayo ni maneno yangu tu, wala sio ya Mgunda. Aliupokea mpira Mzamiru Yasin, ukapigwa Edwin Balua, akadhibiti ya kwanza, akapiga cross dongo ndani kule, ukapita kwa Sadio Kanoute. Kapombe imepitishwa tena mali ile kwa Shomari Kapombe. Shomari anacheza ndani huku anakataliwa, hatari langoni, mpira unakwenda nje. Mpira ulianzishwa Sadio Kanoute akapiga pasi nzuri ukapita, akakutana nao Edwin Balua.
Ilikuwa ni fursa kwake. Anwar Jabir, Paul Peter. Paul Peter bado yuko na mpira. Emmanuel Martin amejaza ndani, kuna cheza mpira kwa kichwa umepita. Walitengeneza mazingira mazuri pembeni kule, ukajazwa ndani. Mzamiru Yassin, Kanoute akaenda kuiba mpira ule mbele ya mwenzie. Amesogea pale Kanoute, alikutana na mwenye mvua Fadhili Masud. Kadi ya njano anaonyeshwa, kadi ya njano ya kwanza. Ngoma amenyanyua mpira ule katika nafasi ndani huku. Umepita Edwin Balua na urejesha tena eneo la kucheza Mzamiru Yassin. Mzamiru anakataliwa. Hii ilikuwa ni offside. Ulijazwa mpira Edwin Balua. Hapo utamsifu line 2 kwa alichokifanya, maana hiyo offside ilivyotokea inabidi uwe mtulivu kuelewa. Edwin Balua hii hapa ishara kwamba alitokea katika kwenye offside position akaenda kwenye onside position alafu akarejea tena. Namna ambavyo Sadio Kanoute aliukosa mpira. Mgalula Ngoma yuko na mpira, lakini dakika mbili zilizoongezwa na mwamuzi zimemalizika. Jones Arukia ndani ya Dodoma na nje ya mipaka ya Dodoma, karibu tena kuzimaliza dakika 45 za kipindi cha pili. Wameshangilia kile ambacho kimefanywa na Zimbwe Ladaki, mambo makubwa, ikiwa msimu wake wa kwanza kabisa huu akicheza kwenye kikosi hiki. Anwar Jabir kadhibiti mpira. Anwar Paul Peter umetenga pembeni huko, anajaza ndani kule, anakataa Hussein Abel, wa kwanza yeye, wa pili yeye, lakini madhambi yamefanyika kwa tafsiri ya mwamuzi, ametambulishwa. Ulichezwa mpira kwa kichwa ukatengwa pembeni huko, Emmanuel Martin akaujaza ndani kule, lakini Hussein Abel akakaa imara. Usafiri na mali, Saido Ntibazonkiza akapitisha pasi nzuri kwa Edwin Balua. Edwin Balua, mwamuzi ameamuru kwamba ni madhambi yamefanyika, hivyo ni foul. Na namna hiyo Edwin Balua aliupokea mpira kwa guu lake la kushoto, alivyoona huu ni 50 kwa 50, na Apollo Otieno Onyango akaenda kupiga mkasi ule na akaukosa mpira. Tazama, alikwenda kucheza mguu wa Edwin Balua, ukuta ule unapangwa pale vizuri. Saido Ntibazonkiza inakula chuma, inarejea ndani, lakini ni kwenye umiliki wa Dodoma Jiji, wanaondosha nje. Kwa ni fursa ya kuandika bao la 8. Aliupeleka mpira ule ukala chuma ukarejea ndani. Robinson Kamura akauondosha pale. Tazama mpira ule, benchi baadhi wakanyanyuka. Kwa mpira pembeni huku, jaribu kusogea Pa Omar Jobe anapiga, lakini aliupokea mpira Pa Omar Jobe akaingia ndani ya box akataka kupiga. Tazama, Pa Omar Jobe alisogea ndani na guu la kulia akitaka kupiga akaukosa mpira. Jones Arukia akasema hiyo ni changamoto ya kiungwana kabisa. Haya, mpira ule katika eneo la hatari, Yasin Mgaza tayari, kibendera kiko juu. Leonard Mkumbo, Francis Baraza, kocha wa zamani wa polisi ya Kenya. Baraza. Hii ndio ile free kick ambayo ilitengenezwa na Saido Ntibazonkiza, akapeleka ukala chuma ukarejea tena ndani. Na hii ni Mohamed Hussein Ladaki Chasambi, namna ambavyo alikuwa akimpindua pindua mpinzani. Umejazwa ndani huku, acheza mpira kwa kichwa ule, anokamata Hussein Abel Onyango. Ntibazonkiza Mzamiru kapitisha pasi, lakini waamuzi ameona kwamba madhambi ameyafanya Apollo Otieno Onyango, nyota wa zamani wa Tusker ya Kenya pamoja na KCB Ya Nairobi, anaonyeshwa kadi ya njano wale ambao wako Dodoma. Wakala mkuu wa Azam TV Dodoma, Kilimanjaro Square. Mpira mrefu la Hussein Abel, anauzima moja kwa moja, ameuzima moja kwa moja na anapigiwa makofi ya kupongezwa. Dani Kadena ndiye ambaye anampika huyu. Yasini Mgaza alipeleka mpira catching, akaukamata moja kwa moja, sio punching. Yasi Mzamiru, Saido Ntibazonkiza, Saido Ntibazonkiza katika nafasi, Saido takupeleka, imeshindikana. Clearance akiwa yuko chini pale, Edwin Balua anapiga lakini anabatiza. Vingekubali vile ambavyo alikuwa anaifanya Saido Ntibazonkiza, pengine ingekuwa story nyingine katika aina ya bao ambalo angelifunga kama angefunga. Dodoma Jiji 0 Simba 1, full time.